Love, the power of love. Na ninapoongea juu ya ujumbe huu, ningetaka kukusaidia kuelewa hata jinsi safari yako ya kutembea na Mungu inaweza kuwa rahisi. Nikisikiza mawazo ya watu wengi, kuna watu wanaona ni kama safari ya kutembea na Mungu it's so demanding, maombi, kufunga, kutoa, sijui kuacha dhambi na mambo mengi, na inategemea msingi wako unasimama wapi. Kama imani yako msingi wake ni upendo, safari yako na Mungu itakuwa rahisi sana. Yesu alisema in the book of John chapter 14 and verse 23, alisema wale watakao nipenda watanitii. Yaani itakuwa rahisi sana kwao kunitii kwa sababu wananipenda. Jesus replied, if anyone loves me, he'll obey my teaching. My Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Bwana apewe sifa. Faith thrives on the foundation of love, because the one you love, you trust. Praise the name of the living God. Mtu ambaye anakupenda akikwambia nitakusaidia, unasema tu, hata haulizi, unasema asanti, because unajua huyu anayenipenda naweza kumtrust ya kwamba atafanya chochote anisaidie. Bwana Mungu akikwambia cast all your cares unto the Lord because he cares for you, bado una doubt. It is because there is no perfect love. And you know, this perfect love between you and your God does not come because you are perfect. You accept that love because he loves you the way you are. Anakupenda vile ulivyo. Haangalii ufupi wako, haangalii rangi yako, haangalii masomo yako. Aliambia wana wa Israeli, niliwapenda tu, mlikuwa taifa ndogo, hamukuwa na nini, lakini niliwapenda tu kwa sababu moja, kwa sababu ya upendo wangu kwa ajili yenu. Mungu anakupenda tu, sio kwa sababu ya kwamba wewe ni mzuri sana. The Bible says, when we were all sinners, he gave his only son. He loved us. Accept the love of God in your heart. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. One of my strength is to know that God loves me. Even when I go before him with my weaknesses, when I go before him with my failures, when I go before him with my discouragements, I always tell him, Lord, I thank you because I know you love me. Praise the name of the living God. You don't love me because I am perfect. You don't love me because I am so good. You love me because of your love for me. And you accept the love of God upon your life. Unajua shetani angetaka udoubt upendo Mungu anakupenda nao. Kama huyu msichana ambaye anajifungia kwa nyumba, anasema huyu kijana hata sitaki kumuona because mimi angalia sura yangu. Hakujua kwamba huyu kijana ameamua kumpenda vile alivyo. Jina la Bwana ipewe sifa. Mungu ameamua kukupenda vile ulivyo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ukianza kukubali upendo wa Mungu, one of the things I have discovered, when you accept God's love, your heart is healed. When Jesus said, I have come to heal the brokenhearted, it is because there are so many things to break your heart in this life. Praise the name of the living God. Hallelujah. But one of the ways that God heals our brokenness is when we accept his love for us. Praise the name of the living God. And now, when you know that God loves you, you are in a position to reciprocate that love. Wakati umejua kabisa Mungu ananipenda, na wewe unasikia kumpenda. Jina la Bwana ipewe sifa.
Na wakati unampenda, hauta struggle kufanya mapenzi yake. Hauta struggle to fulfill God's purpose for your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. What we were speaking in the conference, fulfilling your original purpose. You're not going to struggle because you know the one who ordained me to fulfill this purpose. He is not an enemy. He is a friend who sticks closer than a brother. Praise the name of the living God. Yeye ni rafiki, anajua unyonge wangu, anajua udhaifu wangu, anajua kushindwa kwangu, na akaniaminia makusudi yake. Na alifanya hivyo kwa sababu ya upendo. Ukikubali upendo wa Mungu. Na hii subject inaweza onekana kama ni rahisi sana, but let me tell you, the minute you start accepting God's love upon your life, it brings a lot of healing. The minute you accept God's love upon your life, it gives you a lot of courage. Courage. It gives you a lot of confidence. Unaonanga courage ingine inakuanga na watoto. Ha? Kwa sababu wanajua huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Naye Mungu tunapojua kwamba yeye ni baba na anatupenda. Yesu akapatiana the story of the prodigal son. The prodigal son, hata wakati alikuwa anarudi nyumbani, alikuwa anasema mimi sistahili kuitwa mtoto wako tena kwa sababu ya yale ambayo nimekufanyia. Lakini alishangaa sana ya kwamba wakati alifika baba yake alikuwa anamngojea, akamvalisha pete, akamvalisha vazi nzuri, akaenda akamchinjia. Hakuwa anatarajia, because alikuwa anaona ni kama vile nimekosea, vile niliitisha mali yangu, and I have plundered with the prostitutes and living a dirty life. Alikuwa anaona kama atakuta baba yake na hasira, lakini alikuta baba yake akampokea na upendo. The attitude of the brother was not light, but the attitude of the father, praise the name of the living God, was so loving, was so welcoming. You know, when you know the Father loves you, it gives you courage. It does not give you confidence to walk in sin, but it gives you courage that even when you have failed, you can come back and he can forgive you. And he can love you as if you have never sinned. Praise the name of the living God. That is why the Bible says there is no now condemnation for them that are in Christ Jesus. The enemy wants you to live in condemnation so that you hate yourself, you reject yourself, you judge yourself harshly. There are people who are believers, but they still judge themselves harshly because of something they did. They have never accepted the love of a father. Lakini when the prodigal son came back, praise the name, he was surprised by the love of the father. Ha? Ya kwamba angevalishwa hata vazi, angempaka alikuwa anauliza ni mimi? Ha? Yaani Biblia inasema mpaka wakati ndugu yake alikuja alisikia kinanda, muziki umewekwa. Sijui ni band gani iliitwa. Wanakuja hapo wanacheza saxophone. Ha? Muziki umewekwa. Ndugu akitoka kule kwa shamba na jembe anasikia hii muziki na nyama choma ninasikia. Hii sio kawaida. Akakuta ni yule ndugu yake alienda kuponda mali. Akasema sasa hii ni maneno gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Baba anakupenda even when people judge you harshly. Praise the name of the living God. You can still come back to the love of the Father. Love is the greatest force in the universe. And our God is not just loving, He is love Himself. Praise the name of the living God. He is calling us back to walk in love. Bwana apewe sifa. Accepting his love. And then when you accept, unajua, ukijua mtu anakupenda genuinely, kama mke wangu vile alivyonipenda, sikuwa na kitu, Unajua saa hizi kuna watu wanaweza kuniangalia tu aseme, fadhali apostle angekuwa my husband. Na ni vile tu naangalia maisha itakuwa mzuri, mambo haitakuwa mabaya. Kutembea tembea sehemu tofauti za Kenya na wakati mwingine kwenda mataifa. Sasa unaona opportunity. Lakini kuna mmoja alinipenda wakati sikuwa na kitu, wakati singelipa nyumba, wakati nilikuwa natembea miguu. Bwana apewe sifa. Ukijua mtu anakupenda genuinely, hata wewe unasikia tu kumpenda. Jina Bwana ipewe sifa. Unasikia kumpenda. Ha? Kwa sababu unajua ya kwamba yeye hakuja kuteka advantage ya maisha yako. Alikukubali vile ulivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo nikijua hata Mungu Baba ananipenda genuinely, alinitoa kwa ukahaba, kwa ulevi, kwa mambo ya uchafu, wakati sikuwa kitu. Mimi kwanza nikiangalia vile Mungu alivyoniokoa na nikiangalia jamii nilitoka, mimi humwambia Mungu, asante tu kwa kunipenda. Asante tu kwa kunipenda. Because nilitoka jamii ambayo haingependeka. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Mimi mwenyewe sikuwa na kitu cha kupendeza. Ha? Lakini akaja katika maisha yangu akanipenda. Akaniaminia mwito wake, akaniaminia neema yake, akaniaminia upako wake, upendo mkubwa. So hata wakati ninatembea na yeye, sitembei na yeye kwa hofu. Ha? Ninatembea na yeye kwa kutambua upendo. Natembea na yeye katika nguvu ya upendo. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu wengine wanatembea na Mungu kwa nguvu ya uoga. Huyu Mungu ukifanya kitu anaweza kata wewe mguu mara moja. Ha? Ama afanye gari igongane na pande ile iko tu ndio itapondwa. Ha? Praise the name of the living God. Hallelujah. So watu wengine wanatembea na Mungu kwa kuogopa. Lakini afadhali wale ambao wamekubali upendo wa Mungu. Na baada ya kukubali upendo wa Mungu, na wewe unaanza kumpenda Mungu. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Then the bond between you and between your relationship is a power of love, the greatest force in the universe. Inakuwa ndio inafanya kazi katikati yako na Baba. Nataka nikuambie, there is nothing that can separate you from the love of the Father. Hata mapepo yakija kukutoa pale, yanakuta mumeshikana kama guru. Ha? Ni guru inashikanga zaidi ama inaitwa nini? Zaidi. Praise the name of the living God. Vile mmeshikana, hakuna persecution ikija haikutoi pale, shida zikija hazikutoi pale. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu gani? Unajua jinsi anavyokupenda na wewe moyo wako unampenda. And because love is magnetic, Yesu akasema wale watakaonipenda sio wale watakaotishwa na kwenda kuzimu, wale watakaonipenda watanitii. Bwana apewe sifa. Kuna mahali huwa unafika katika maisha yako, you feel you don't want to hurt the one you love. Jina la Bwana ipewe sifa. Hautaki kuumiza yule ambaye unayempenda. Ya? Kuna mahali unafika katika maisha yako unataka kumpendeza yule unayempenda. Jina la Bwana ipewe sifa. And that is why God desires that we walk in the power of love. When you walk in the power of love, you are not going to be selfish. Your self-interest will not come first. Yesu alimwambia Petro, let's read in the book of John chapter 13 and verse 36. Tunapoendelea kumaliza, John 13 and verse 36. Simon Peter asked him, Lord, Where are you going? Jesus replied, Where am I going? Where I am going, you cannot follow now, but you follow later. Peter asked, Lord, why can't I follow you now? I'll lay down my life for you. And then Jesus answered, Will you really lay down your life for me? I tell you the truth. Before the rooster crows, you will disown me 3 times. Huyu ni Petero anamuuliza Yesu, unaenda wapi? Yesu akamwambia, mahali naenda saa hizi hauwezi enda. Kwa sababu Petero alikuwa anajua Yesu alikuwa amewaambia kwamba he is going to be arrested and be crucified. Peter akamwambia, mimi nitatoa maisha yako kwa ajili yako. Yesu akamwambia, wewe kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Bwana apewe sifa. Unakumbuka ya kwamba baada ya Yesu kufa na kufufuka, akakuja akachukua Petero. Akamuuliza Petero, unanipenda? Akamuuliza mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini alikuwa anamuuliza kama anampenda? Alikuwa anamuuliza kama anampenda ni kwa sababu love is selfless. Kile kilifanya Petero akamkana Yesu ni kwa sababu aliona sasa hapa nikisema huyu mtu ninamjua, ninahatarisha maisha yangu. Na badala ya nihatarishe maisha yangu, hata kama nilikuwa nimesema nitakufa kwa ajili yake, nimeona tu acha aende peke yake ateseke. Jina Bwana ipewe sifa. Ha? Sasa Yesu wakati alikuja akamweka Petero kando, akamuuliza, Petero, unanipenda? Alimkana mara tatu. Yesu alimuuliza mara tatu, je, unanipenda? Because love is selfless. Biblia inasema waume pendeni wake zenu kama vile Yesu alivyopenda kanisa na akatoa maisha yake. That means Jesus gave his life for us because love is selfless. When you are driven by love, you become selfless. Kuna madaktari wawili walikuwa wamekuja kama tourist. Mmoja alikuwa born again, mwingine hakuwa ameokoka. Na wakati walienda sehemu hizi kama kule huwa anaenda na huku Masai Mara, you know some of those places they are a bit remote. Na wakakuta mtu mmoja ambaye alikuwa amekatwa mguu, na because of access ya hospitali wanamtreat kienyeji, kufunga kidonda, sijui wanaweka chumvi, sijui wanaweka miti gani. Sasa kile kidonda kikawa kibaya sana, kinanuka. Sasa huu mmoja, the tourist doctor, akachukua ule mtu na akaanza kumtengeneza. Unajua, some of them when they travel they carry some medication just in case of anything. Na akaanza kumtreat. Wakati huu mwingine alipokuja akampata, akamwambia, I cannot do it even for $1 million. You know, anajua hawa watu hawasikii Kiingereza. So akamwambia, I cannot do it even for $1 million. Hata kama ni hiyo kidonda vile inanuka na vile inakaa, even for $1 million mimi siwezi kufanya. Naye akamwambia, even me, I cannot do it for $1 million, but because of the love of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sifanyi kwa sababu ya pesa. Hata mimi kama ingekuwa ni pesa singefanya, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu. Wacha nikuambie wapendwa, ukishikwa na upendo wa Mungu unaweza kujitolea kwa kufanya mambo na kufuatilia makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, hata watu hawakuelewi. Because love is selfless. The reason we see a lot of greed is because people are very selfish. They don't have the love of God. When you are full of the love of God, unashikwa na huruma, unauliza, nawezaje kusaidia watu? Nawezaje kuwa msaada Kwa mateso watu wanayopitia. Huo upendo ndio ulifanya Yesu akatoka juu mbinguni, akawacha barabara za dhahabu, akakuja katika barabara za Kapernaumu, akavaa ginyira na vumbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Love is selfless. Wakati upendo wa Mungu umeingia ndani yako, you become selfless. Sometimes utajikuta ya kwamba hata kufunga, hata kuomba, kutafuta Mungu ndio asaidie wanadamu, sio ngumu kwako. Sio ngumu kwako. Unaweza kujitoa ndio uone wanadamu wenzako tu wamesaidika. Because love is selfless. That is why Jesus was asking Peter, do you truly love me? Because kama ungekuwa unanipenda kabisa, haungeogopa kuteseka na mimi. Haungenikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mara nyingi tunamkana Yesu kwa njia tofauti. Wengine tunakana Yesu kwa sababu ya sahani tu ya chakula, kwa sababu hautaki kuwa selfless, utumikie makusudi ya Mungu na uwe msaada kwa watu wengi. Unapenda maisha yako sana. Naye Yesu akasema atakayependa maisha yake atayapoteza, lakini yule atakayekubali kupoteza maisha yake kwa ajili yangu naye atayapata. Yesu bado anatafuta watu ambao wanaweza kuwa so selfless, watoe maisha yao ili waweze kuwasaidia wanadamu wenzao. That is why even when we were doing the Peace Prayer Caravan, we said this Peace Prayer Caravan is powered by the love that we have for the people and the love that we have for the nation. Ndio kuna watu walituambia na hiyo ni sacrifice kubwa, hiyo sio rahisi, sio rahisi. Lakini wakati unapenda watu, Bwana apewe sifa. Wakati unapenda taifa, na taifa sio miti, ni kuona watu wamekaa kwa amani na maisha yao hayajavurugwa na kuteswa na adui. Unajitoa kwa Mungu. Wapendwa, upendo uko na nguvu sana. Hivyo ndivyo ninavyotaka kusema usiku wa leo, na ningependa kusema ya kwamba lazima ukubali kwanza kupokea upendo wa Mungu katika maisha yako. Upendo wa Mungu unakupatia courage ya kwamba kuna mmoja anayekupenda. Unajua kama saizi ukipendwa na president, hakuna mtu atakutisha, atikwambie we haujasoma, we kwenu kwanza nyinyi maskini, we sijui uko namna gani. Kama unapendwa na president, yani unasikia mimi sina shida yote. Lakini sasa wakati unapendwa na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na bado unajisumbua, sijui mimi ni mwanamke, sijui mimi niko na nini, sijui, ni kumaanisha ya kwamba kuna kiwango haujaelewa upendo wa Mungu. Kama huyu msichana alikuwa anafikiria huyu kijana hatamchukua because the face has been disfigured, anakaa kama monster. Lakini huyu kijana alisema, sikukupenda kwa sura, nilikupenda kwa moyo. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Na kwa hivyo wakati alijua huyu kijana anampenda, hiyo ikampatia courage, ikampatia confidence, ikaleta healing katika moyo wake. Lazima tujue kukubali upendo wa Mungu. Na baada ya kukubali upendo wa Mungu, lazima na sisi tujue jinsi ya kumpenda Mungu na kumwambia Mungu, si unisaidie nikupende, nikubali upendo wako na mimi nikupende vile unavyonipenda. Bwana apewe sifa. Because ukikubali upendo wa Mungu, number one, hata imani yako, hata kumtrust. Unajua kuna watu wanaweza kukuahidia pesa na uadoubt. Lakini mtu ambaye anakupenda kabisa akuahidie jambo, huyo hauna shaka, you are at peace. Praise the name of the living God. Kwa sababu unajua huyu mtu anaweza kufanya chochote anisaidie. Sasa Mungu hajawahi kutaka kufanya jambo lolote akaenda kutafuta msaada. Chochote anasema atafanya kwa mkono wake, analeta wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu atusaidie kutembelea katika upendo.
Pokea upendo wa Mungu katika moyo wako siku ya leo, na ujue kuna mmoja anayekupenda even if your face is disfigured, even if your life is challenged, even if you are short or you are tall or you are black, it doesn't matter your family background, there is one who loves you the way you are, in the mighty name of Jesus, and he is your maker, he is your creator. You can accept his love tonight. Maybe people have judged you harshly. Maybe you have judged yourself. Maybe you have come to the place even of hating yourself because of the mistakes that you have done, because you feel it's like you are not wise like other people. You cannot be able to perform well like other people. Maybe you are even a student. Maybe even you are in a place of work. Mahali your boss anakugombanisha kwa sababu hauwezi kufanya kazi yako vizuri. Kubali upendo wa Mungu. Jua kunaye mmoja anayekupenda vile ulivyo, na yeye ndiye aliyekuumba. Jua kupokea upendo wa Mungu. Unaweza kuwa pale wewe ni mgonjwa na unaona ni kana kwamba kila mtu amekuachilia. Kunaye mmoja ambaye anakupenda. Unaweza kupokea upendo wake katika jina la Yesu Kristo, na ukamwambia nisaidie kukupenda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu baada ya kupokea upendo wake, na wewe unaweza kumwambia Mungu, nisaidie kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Wapendwa, the fallen nature haiwezi kupenda vile tunapaswa kupenda, lakini Roho wa Mungu, tunda moja la Roho Mtakatifu ni upendo. Oh my God, unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, si unifundishe kupenda kama vile Baba anavyonipenda, na mimi nifundishe kupenda. Wapendwa, kama dunia ingekuwa inatembea katika upendo, kama Kenya makabila yote tungejawa na upendo, hata hatungeogopa matokeo ya uchaguzi. Mbona tunaogopa uchaguzi ya kwamba wengine wanaweza kuchukua panga akakata mwingine, mwingine akachukua kibeliti akachoma nyumba ya mtu mwingine. Kama tungetembea katika upendo, hizi shida zote hatungekuwa nazo. Si tuanze kusambaza upendo, si huo upendo uanze na sisi. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umemjua huyu Mungu, si uanze kutembea katika upendo. Upendo haujui ukabila. Kuna watu nimeishi na wao miaka mingi hapa kanisani na hata sijui kabila lao, na tunafanya kazi na wao kwa ukaribu, kwa sababu upendo hauna rangi, upendo hauna kabila, upendo hauna mkubwa ama mdogo. Love is a universal language. Hata wanyama wanaelewa upendo. Ukipenda mnyama, hata yule mkali atakukaribia na hataweza kukudhuru. Love is a universal language. Kama tutaenda katika mataifa na tuhubiri Injili, tutaanza na kuwapenda vile Mungu anavyowapenda katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, Mungu anataka tutembee katika nguvu ya upendo. Rekabaganda bashanda. When we walk in love, rekamaganda, the Bible says that God do greater and unfathomable miracles. Na sisi tukitembea katika upendo, Mungu atatutumia kufanya mambo makubwa. Wengine wanatamani tu karama na upako waweze kujifaidisha kama Gehazi. Oh, Gehazi aliona upako ni njia rahisi ya kufanya biashara. Oh my God, lakini Mungu hakupatii upako kwa sababu ya kufanya biashara. Reka maganda, Mungu anakupatia upako na neema kwa sababu uko na upendo na unataka, oh my God, kuinua watu wengi. The Bible says in the book of Acts chapter 10 and verse 38 how the Holy Spirit anointed Jesus. Reka maganda, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. And he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him.
God is love in the mighty name of Jesus. Reka Maganda. And if you desire the anointing, if you desire the blessings, Reka Maganda Bashanda of God, walk in love. Walk in love, walk in love, ya kwamba unaweza kuwa msaada hata kwa watu wengine, unaweza kuwa baraka hata kwa watu wengine. Love is selfless. Love is not selfish. Reka Maganda. But you must begin by loving yourself and loving the Lord your God and accepting the love that He has for you. In the mighty name of Jesus. When you love, you not do something that can hurt your brother or your sister. Hata maneno ya kinywa chetu, hatutaongea mambo ya kushusha wengine. Hatutaongea mambo ya character assassination ya watu wengine, kwa sababu tunatembea katika upendo, katika upendo. Reka maganda bashanda, reka baganda bashanda, reka maganda bashanda, reka maganda bashanda. Si uombee moyo wako na umwambie Bwana, ninapokea upendo wako. Reka maganda bashanda, reka maganda. I receive your unconditional love, your unconditional love. Reka maganda bashanda. Mungu anatuonyesha upendo wake vile alivyompenda Yakobo. Biblia inasema kabla hawajatenda neno lolote nzuri ama mbaya, akasema nimempenda Yakobo. Reka maganda bashanda. Wakati Mungu amekupenda, sio kwa sababu ya yale umefanya, sio kwa sababu ya vile ulivyo, ni kwa sababu amekupenda tu, kwa sababu ya upendo alio nao kwa ajili yako. Reka maganda bashanda. Accept and allow the love of God to take over your life from tonight. In the name of Jesus. Love is powerful. The power of love is the greatest force in this world. There are people who volunteer to give their lives to charitable work in the name of Jesus. Wengine they give their resources to charitable work. Wakati umejawa na upendo, unaweza kutoa maisha yako uwe unaenda kusaidia watu wengine. Unaweza kutoa mali yako iwe inaenda kusaidia watu wengine kwa sababu ya upendo ulio nao. Na Mungu anataka tutembee katika upendo. Reka maganda, because love is the greatest. Love is the most powerful force. Reka maganda bashanda. May God help us to walk in the power of love. Reka maganda bashanda. Reka.